Alishavuti Dominic.
Mshauri wake.
Tunakoelekea sidhani, maana yaani hata mfalme amwamini Mungu wala matapiko.
Kwa nini Bazuki yani ana roho ya kiukatili?
Roho ya kiukatili?
Mm.
Wewe roho ya kiukatili unaifahamu wewe?
Sasa kuna roho haina sura.
Sawa, haina sura. Wewe umejuaje roho mbaya?
Sasa kwa nini anatesa watu hivi? Anaua watoto. Sasa ndo nini?
Mwanangu,
Haijulikani hapa duniani wakati.
Lakini unaongea maneno makali. Wewe ukatili. Hebu niambie vizuri.
Anatukataza watu kwenda kanisani. Sasa kwa nini tusimwabudu Mungu kwa nini?
Mwanangu, haya maisha ya utawala kidogo ni habari nyingine. Ana mashetani, ana mapepo. Kwani pepo ana roho nzuri? Ana roho mbaya?
Mbaya kabisa.
Ana roho mbaya eh? Unafahamu shetani wewe?
Siyafahamu.
Uyafahamu?
Siyafahamu kabisa.
Shetani ni malaika aliyegombana na Mungu mbinguni akashushwa huko duniani kuja kuishi na sisi. Sasa ukishaona mtu wa hivyo ana roho mbaya, inabidi tumuombee. Inabidi tumuombee. Alafu kingine mwanangu, haya mambo ya wakubwa. Sema jinsi ulivyo katoto. We mtoto. Sijui nisemaje. Tabia zake ni kama za mashetani. Yaani Basoka akija akakuta namzungumzia hapa, atakukunja, atakukunja, atakukunja.
Mama, mimi sio mkeka.
Hey! Akija utasema hivyo?
Sasa tumuonaje huyo shetani sijui ibilisi?
Sasa shetani unamwona? Je, kama ni mimi?
Eh?
Hey! Je, kama ni mimi? Shetani haonekani, eh? Shetani anaishi kwetu na Mungu anaishi kwetu.
Akija namkimbia.
Haufiki mbali, hatua yake moja wewe kwako tatu.
Eh?
Mkubwa yule. Lakini nguvu huna, mwili huna, afya huna, kila kitu huna, eh?
Ila mama leo unanichekesha.
Nakuchekesha?
Unanichekesha.
Sasa kwa nini sicheke na wewe? Yaani sipocheka nicheke na wewe.
Javuti Dominico Savio Jema kaoneka kaonekaje kaoneka.
Unajua nakupenda sana malkia wangu. Yaani
Unajua kwa maisha haya tulionayo nafarijika sana, ingawa bado sina amani juu ya familia yangu. Yaani sijui kama mama atakuwa katika hali gani, sifahamu ndugu yangu atakuwa katika mazingira gani.
Sema.
Alejavuti Dominico Savio Jema kaoneka Alejavuti Dominico Savio Jema
Maana toka tukio lile la mzee kuuawa hata sasa sina amani.
Savio Jema kaoneka kaonekaje kaoneka Savio Jema Kawoneka.
Ndio.
Aleja vuti bazukiane Savio Jema kawoneka.
Sio nzuri.
Kawonekaje kawoneka Savio Jema kawoneka.
Wale watu yale mavazi unaonaje?
Wale watu wetu
Kawonekaje kawoneka Savio
Wakwetu wale.
ndio nini?
Jema kawoneka.
Unaonaje?
Labda tuwaulize.
Mura Sheburansheba Hogoina Danzeta Dominico Savio and Cleopatra Yoranda Dugubisa Igorora Ibongae Njetava Higiga Njetava Njetava Higiga Uguruyu Subaira Gameja Shikawamba
Mtukufu mfalme. Naam.
Habari yako mtukufu.
Salama salama.
Mtukufu mfalme.
Naam, naam.
Tunafurahi sana kukutana na wewe. Yaani kama Mungu vile.
Mimi mwenyewe nafurahi pia, nafurahi pia.
Aisee, mfalme tuna matatizo sana, tunafurahi sana kukutana na wewe.
Ndio, ndio.
Tunakukumbuka sana, tunapitia makubwa.
Nashukuru sana, nashukuru.
Mfalme, vile tunaona siku tatu hatujalala wala kula. Tuna matatizo kijijini yanatukumba sana.
Nimewaona hapa nikawa namwambia malkia wangu hapa.
Tunakimbia.
Shida nini?
Mfalme aliyepo amesema kwamba tusisali wala kuswali.
Yaani inatisha, inatisha sana.
Hali hii sio nzuri.
Yaani
Halafu pili, watoto wa kwanza wote wauawe.
Pese. Hapa msijali sana wakati.
Mfalme, tunaomba utusaidie, mfalme, tunaomba utusaidie.
Naam.
Hapa nilikuwa nimeweka kwenye kitanzi, Mungu tusaidie, nikakimbia. Kwa sisi watoto wa kwanza. Unamkumbuka mzee Kirundumu? Ndio mtoto wake wa kwanza mimi hapa.
Ndio, ndio.
Yaani nilikimbia wewe acha.
Unamkumbuka eh?
Yaani ndio hivyo mfalme, tunaomba utusaidie. Tunaangamia. Ninaposema hivi vijana wetu wengine watano walinyongwa jana.
Shida ni nini zaidi?
Mfalme aliyopo anatoa kafara isiyokuwa na maana.
Anachodai.
Ndio maana
Mtukufu mfalme, hali ya kijijini kwetu sio nzuri kwa sasa kulingana na uongozi uliokuwepo madarakani kwa sasa. Mimi ni mtoto wa mzee Mayonga. Mfalme anadai kwamba sababu ya hali ya hewa haijakaa sawa, anadai kwamba watoto wa kwanza sisi tuuawe, kwa maana hali ya nchi yetu ina ukame kidogo, hakuna mvua, hakuna maji, hakuna chakula. Kwa hiyo anaamini kututoa sisi mambo yatakaa sawa.
jinsi ilivyo. Yaani hapa tunaishi kwa mashaka kabisa. Nilikuwa pale pale kama nilikuwa alikuwa tulikuwa tunakimbizwa pale. Naomba tusaidie mfalme, tuko tena.
Msijali, msijali. Mimi nadhani hii mwende. Mwende sana wakati msiozani sisi tutakuja kuwasaidia.
Sawa mfalme, tunashukuru.
Nashukuru sana.
Sawa mfalme, tunashukuru sana.
Msijali. Asanteni sana.
Sawa.
Haya.
Sawa mfalme.
Haya, tunawatakia safari njema.
Sawa mfalme.
Shikawamba Oreiha.
Turururu, urururu, turururu, aturururu, aturururu. Alejavuti Dominico Savio Jema kawoneka. Alejavuti Dominico Savio Jema kawoneka. Kawonekaje kawoneka Savio Jema kawoneka. Kawonekaje kawoneka Savio Jema kawoneka. Alejavuti bazukiane Savio Jema kawoneka. Kawonekaje kawoneka Savio Jema kawoneka. Kawonekaje kawoneka Savio Jema kawoneka.
Glita na Isabela, Mbona mmechelewesha hicho kinywaji?
Samahani, tulikuwa na mambo yalikuwa yameingiliana.
Naomba hicho kinywaji nikampelekee mtukufu. Ndeta, kuna mgeni leo anaingia hapa nyumbani. Leo naomba umwandae binti yangu Isabela hapa apendeze. Kuna ugeni unatoka GURYA. Mtawala Dominico Savio.
Unajua mambo yanayoendelea hapa kijijini? Unaona ni halali kuuliwa mtoto wako mbele yako?
Hapana dadangu, ndio maana hata nimeamua mwanangu nije kumweka kwenye kiti chake. Kumuona ile mwanangu anauliwa mbele yangu, kiko kitu siwezi, yaani siwezi kabisa dadangu. Ndio maana nimechukua maamuzi magumu kama haya. Inaniuma, lakini sina budi kukubaliana nayo.
Fanya hivyo mdogo wangu, kwa sababu Mungu ana makusudi.
Naomba tu Mungu amsaidie mwanangu. Ndio kwanza dada, ndio kwanza mimi huyu.
Mungu atakusaidia mdogo wangu.
Dominic,
Angalia mazingira yako.
Karibu kijana wangu.
Asante.
Karibu sana. Wow.
Yaani
ndio. Pole na safari.
Asante, hongera sana.
Naona gari kuhusu maeneo, yani kwa kweli Ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Na hapa usiogope chochote, ulinzi upo wa kutosha.
Furahisha sana. Yaani nitamani kama niache kasiri yangu kule nije nihamie hapa.
Lakini kwa sababu kule wewe ni mfalme,
Nimekuja na mke wangu, nimemwacha pale mpakani kwa si kabila gani wanaongea lugha lugha wale, nimemwacha pale, walitupokea usiku wa jana.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa baada ya tukalala kwao, wakatupa hifadhi. Wale jamaa wameoa na familia zao pale, kwa hiyo amebaki pale.
Ndio.
Nikasema ngoja niende mwenyewe milimani kwa mzee.
Usijali, yuko mikono salama.
Nashukuru.
Mama, samahani, tulishinda kutuma dawa, nimemkuta mtoto.
Muda wote niliyowatuma. Tumuone.